Hawa ni watu ambao wamekuja pamoja wakijaribu kuangalia ni nini wanachokifanya sasa. Je, kinafanywa kisahihi au kuna maeneo yaliyopunguka, ili waweze wakayapatia kuyarekebisha, ili wagonjwa wenye matatizo yanayotakiwa waleta katika hospitali waweze kuhudumiwa ipasavyo. Kwa kuna madaktari wabobezi, kuna madaktari ambao wametoka shule lakini wanafanya kazi katika idara hizo. Halafu kuna madaktari ambao fani yao ya kazi ni kuhudumia wagonjwa mahututi pamoja na wale wagonjwa wa dharura katika jiji la Dar es Salaam. Lengo kuu la mkutano huu ni kuongeza chachu ya kutaka kujua nini kilichopo katika soko na nini ambacho kipo katika taasisi zetu, ili kujaribu kuoanisha ili huduma, yani thamani ya huduma iweze kuwa ya juu na matokeo yake yaweze kuwa mazuri kwa kuokoa maisha ya wagonjwa ambao wanakuja. Jamii yetu sasa hivi imeanza kupata changamoto kubwa ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, na haya yanachangia kwa kiwango kikubwa sana kwa watu wanaokuja katika hospitali wakiwa na shida za kuhudumiwa dharura, hasa mshtuko wa moyo au mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye moyo kuwa imepata athari moja au nyingine, na yale mengine yanayoendana na hayo, ugonjwa wa kisukari, magonjwa kama ya figo, watu wanaposhindwa kuhema katika mazingira fulani fulani, au mtu labda amepata zahma kaanguka, alafu anashindwa kuhema. Kwa haya yote yako pamoja. Sasa hawa ni watu ambao ndio wanakuwa watu wa kwanza kuona wale wagonjwa wanapoletwa kwao, ndio wamekusanyika kwa pamoja ili kujaribu kujifunza kwa pamoja katika mkusanyiko huu wa siku 3 mpaka 4, wapate ujuzi utakaowawezesha kutoa huduma bora zaidi. Kwa mimi nilichokuwa nazungumza katika mkutano huu ni kwamba kama nchi tunahitaji kuwekeza zaidi katika wataalamu hawa, kwa sababu hakuna mmoja wetu ambaye anajua lini ataugua na kuhitaji huduma za namna hiyo. Lakini la pili, serikali imewekeza sana katika miundombinu, kujenga miundombinu ya kutolea huduma za afya. Na katika zahanati nyingi na hospitali nyingi kuna idara ya magonjwa ya dharura. Changamoto tulionayo, wataalamu hawa sio wengi wa kutosha kujaza kila nafasi. Kwa hiyo ninahitaji tufundishe hata watu wengine ambao hawajakuja kusoma masomo ya ubobezi ya kutoa huduma hizo, ili wanaporudi katika zile taasisi waweze kutoa huduma zitakazowezesha hawa wagonjwa wapate nafuu hata wakati wanapopewa rufaa kwenda kwenye taasisi ambazo kuna wataalamu zaidi ya ule utaalamu unaopatikana pale. Na hii ni katika nchi nzima. Lakini walioandaa mkutano huu wamegundua kwamba haitawezekana kuwa na mkutano wa kuleta Watanzania wote, wataalamu wote wa Kitanzania pamoja. Wamegawanya mikutano hii kwenda katika kanda mbalimbali. Kutakuwa na mkutano utakaofanyika Arusha wa namna hii, kuna mkutano utafanyika Mbeya, kuna mkutano utafanyika Dodoma, kuna mkutano utafanyika Mwanza, na kuna mkutano utakaofanyika Lindi au Mtwara, ambao lengo lake itakuwa ni kuwaleta wataalamu kutoka katika mikoa mitatu mpaka minne, wawafundishe mitatu minne, wawafundishe, wakumbushane. Halafu vile vile imetoa nafasi kwa watengenezaji wa vifaa mbalimbali vya kutolea huduma ya afya kama Mindray na wenzao kuja na kuonyesha ni vitu gani ambavyo vipo katika soko vinavyoweza kuboresha utoaji wa hizi huduma na kurahisisha kujua changamoto ambazo wagonjwa wanazo wanapokuja kutibiwa. Na zaidi ya hiyo ni katika inaitwa networking, watu kufahamiana na kutiana moyo pale mambo yanapoendelea.
Matarajio yetu ni kupata support kwa serikali, hasa endorsement, ili tuweze kufikia sehemu nyingi. Tunajua serikali ina mipango mingi. Kuna mipango kwenye afya ya mama na mtoto, kuna mipango kwenye dharura na kuna mipango kwenye idara mbalimbali ambazo zinahusika na mambo ya emergency and critical care. Na kwa maana hiyo endorsement ya serikali itatusaidia sana sisi kama taasisi binafsi kuweza kuwafikia wataalamu na kuwapa nafasi. EMSA na SEMCC iko tayari kufanya kazi kama mdau wa serikali, kufanya kazi na TAMISEMI na kwenda katika hospitali zile za mbali kabisa kule chini ambazo hazipati wataalamu wa kutoka hospitali za kitaifa. Kwa tunataka kwenda kule tukasaidie sehemu za nafasi hiyo. Pia tunapendekeza na tunaomba wadau wa maeneo ya afya, wadau wa afya, kwa sababu afya ni yetu sisi sote, waweze kuchangia. Wataalamu hawa wa serikali Nao wanahitaji kuweza kuwa capacitated kwenye sehemu ya taaluma, kwa sababu taaluma hii ndio inaweza kuongeza ubora wa tiba tunayotoa. Lakini hii hatuwezi kuifanya kwa ajili ya serikali peke yake, hatuwezi kuachia sisi trainer peke yake, bali kila mmoja anaweza akatusaidia. Kama tunaweza kuchangia kwenye marathon, kama tunaweza kuchangia kwenye miradi mingine ya afya, basi tunaona kwamba hii ni fursa sasa tukashirikiana ili kuweza kutoa mafunzo kwa kutusaidia sehemu kama chakula, kama usafiri, ili tuweze kufikia. Hapa leo tunaunganisha wataalamu 248 kutoka hospitali za Dar es Salaam. Sasa hospitali za Dar es Salaam hizi ni nyingi, na tukienda Dodoma tukafanyisha mafunzo kwa wanataaluma 300, tukaenda Mwanza tukafanya kwa watu 300, tukaenda Arusha tukafanya watu 300, tukaenda Zanzibar watu 300. Ina maana taaluma ya emergency critical care itakuwa imepata mchango mkubwa ambao utaboost utendaji wetu na tukaendea ile azma ya serikali ya sasa kuongeza ubora wa tiba. Serikali imefanya investment kubwa, lakini pia inatusisitiza kuendesha kwa ubora, na ubora huu ni wa kila mmoja wetu ambaye ana access kwenye eneo letu la afya, hasa kuendeza kwenye afya kwa kila mmoja, ambao ndio sera ambayo serikali sasa inaenda nayo, kupatia kila mtu aweze kupata access to care.